Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumanne tarehe 18 mwezi wa 9 2018, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne, likipambwa na habari kubwa inayosema akamatwa na mfuko wenye nyuki kituo cha kura, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na matokeo Monduli Ukonga yaweka rekodi mpya, kura za karanga zaingia katika historia ya Lowasa, Chadema wajifungia, apata wapiga kura wapya 30,690, Waitara naye apoteza 12,683, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema asherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kuchoma nyumba ya urithi. Na habari nyingine nasema matumizi dawa za kulevya yapungua kwa 90%. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine nasema vyeti vya kuzaliwa kutolewa ofisi za kata. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Rekodi za maamuzi za ibeba Liverpool dhidi ya PSG UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema CCM Chadema waparurana, Sugu Msigwa walia rafu, Chadema yadai haukuwa uchaguzi, Polepole atambia utendaji wa JPM, wachambuzi wataja sababu. Na habari nyingine katika gazeti nasema ICC ya mhukumu Bemba kutumikia kifungo cha miezi 12. Lukuvi aanza na bibi aliyemlilia Rais Magufuli Bunda. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti nasema jipya laibuka sakata la nguo za ndani za mitumba nchini. Na habari nyingine nasema wakulima wataka soko la mchele nje ya nchi, uwekezaji kwenye kilimo cha mawese. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Hiyo ni makala. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema baadhi ya makanisa yatumika kibiashara, serikali yatunishia misuli. Na habari nyingine nasema dawa za kutibu binadamu zageuzwa dawa za kulevya. Habari nyingine katika gazeti nasema Waitara Karanga wanaongesha CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Makonda amshauri Lowassa apumzike siasa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema waganga wakuu wakurugenzi toeni vitambulisho vya wazee. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu likipambwa na habari kubwa nasema CCM Mungu anawaona. Ushindi wao waibua maswali, polisi wambeba juu Makonda wamwagia soda. Habari kamili katika ukurasa wa 4 kama inavyoonekana hapa pichani. Wachungaji wadai shilingi 60,000 kuwaombea watafuta kazi. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Chadema yataja sababu kushindwa uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Bemba afungwa miezi 12. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine nasema elimu dawa za kulevya sasa kufundishwa shuleni. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Habari ya wachungaji kudai shilingi 60,000 kuwaombea watafuta kazi. Inao sasa imekuwa ni mtihani kwa sababu wao wenyewe wanatafuta pesa tena wanaenda wapeke pesa tena. Haya, habari nyingine katika gazeti nasema vituo vya ukaguzi mbioni kupunguzwa. Na habari nyingine nasema mhandisi Yombe atamani kuacha kazi. Katika upande wa michezo, Masud Juma kubaki tena da. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Chadema yasusia matokeo Monduli, yasema ni ubatili mtupu, kura 65,000. Hao wapiga kura walipaka foleni wapi? Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema matumizi ya dawa za kulevya yapungua kwa 90% nchini, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Makonda ajipongeza na askari. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Katibu Mkuu TAMISEMI awacharukia maafisa elimu. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na katika upande wa michezo, kisa uchaguzi Simba kuzuiwa. Basi utaweza kujua sababu za kuzuiwa kwa uchaguzi huo ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 32. Na habari nyingine nasema petroli ya ua yateketeza. Watumishi elimu afya kupewa motisha vya viwanja. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Sio ni wapi huko? Basi na gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema matumizi dawa za kulevya yapungua kwa 90%, asema Majaliwa. Na habari nyingine nasema ubunge Monduli Ukonga, Lowassa aibu yake, Magufuli amaliza kazi. Siri ya ushindi CCM ni hii, Chadema washtuka. Na habari nyingine nasema Maalim Seif amgeuzia kibao James Mapalala. Habari nyingine nasema RC Geita, waumini waepukeni wachungaji matapeli na waongo. Na habari nyingine nasema ni hotel ya Naswa ikiiba umeme Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Tanzanite.
Habari nyingine katika gazeti nasema mtambo wa kupima sampuli ya saratani wazinduliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Vituo vitatu vya ukaguzi magari kujengwa Dar hadi Rusumo. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Tanzanite. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele za